Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli hii ya Dr. Mbewa Tiba Asilia, ni mimi Dr. Mbewa katika chaneli yetu pendwa ya Dr. Mbewa. Ili uweze kusubscribe hapo, basi bonyeza alama hiyo iliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote zinazokuwa zinakuja katika chaneli yako hii ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Basi leo nimekuletea hii dawa ambayo inaitwa Mjahidulu Massage namba 1. Hii ni Mjahidulu, ni hususani sana katika mambo ya mivuto, lakini pia hii Mjahidulu inaingia kwenye uchawi, hii Mjahidulu inaingia kwenye mambo ya biashara, hii Mjahidulu inaingia kwenye maradhi ya kuchuachua. Una uwezo wa kuchua mafuta ya Mjahidulu kama kujifanyia massage. Sasa leo nakuelezea hii Mjahidulu, na wewe ambaye ulikuwa uifahamu mafuta ya Mjahidulu, basi haya ndiyo mafuta ya Mjahidulu na una uwezo wa kufanyia mambo yako mbalimbali. Sasa kama ulikuwa uyafahamu mambo ambayo yanaenda kutibiwa na Mjahidulu, basi leo acha nikuelekeze ili uweze kwenda kutafuta mafuta haya ya Mjahidulu. Ni mafuta mazuri sana. Sasa haya Mjahidulu, nimekuletea haya mafuta ya Mjahidulu, nataka nikuelezee kiundani zaidi. Mjahidulu haya bwana yana uwezo wa kumrudisha mpenzi. Mjahidulu haya yana uwezo wa kufanya biashara ambayo haiendi vizuri ikawa inaenda vizuri. Mjahidulu ina uwezo kupambana na majini wabaya. Mjahidulu ina uwezo kupambana na mashetani wabaya. Mjahidulu hii ina uwezo wa kumrudisha mpenzi wako. Mjahidulu hii ina uwezo wa kuweka maelewano mazuri kati ya mpenzi wako na kufanya mahusiano yako yarudi vizuri kabisa. Kama kulikuwa kuna malumbano, basi mahusiano yataenda vizuri. Wewe unagombana na mumewe, wewe unagombana na mke wako, basi ukitumia Mjahidulu mahusiano yenu yatarudi vizuri kabisa, yatakuwa ya amani kabisa na furaha kama mwanzo. Sasa Mjahidulu hii ina kazi nyingi sana, lakini pia nimeamua nikuelezee kwa uchache. Utakavyoenda kuyatafuta utakuta kazi zaidi, ila hizi ni kazi zake kuu kabisa. Mjahidulu hii ina uwezo wa kumfanya mwanaume wewe akupende zaidi. Utakavyotumia mafuta ya Mjahidulu, mwanaume utampagawisha kabisa. Mafuta ya Mjahidulu haya yamefanyiwa kisomo, basi ni mafuta mazuri sana katika mivuto, ni mafuta mazuri sana katika kupambana na majini, ni mafuta mazuri sana katika biashara yako, ni mafuta mazuri sana kwenye mapenzi, mafuta mazuri sana kurudisha mahusiano yako. Utachukua huu Mjahidulu, utaenda kununua madukani. Wewe ambaye upo una uwezo wa kufika katika maduka ya tiba asilia, utaweza kuupata huu Mjahidulu. Kwangu mimi Dr. Mbewa upo huu Mjahidulu, upo tena, yapo mafuta mengi sana ya Mjahidulu, lakini hakikisha unayapata Mjahidulu original kabisa, haya ambayo ni mazuri kabisa. Ustazi ametutengenezea haya mafuta, basi utajipatia haya mafuta ya Mjahidulu kwa bei nafuu kabisa, na una uwezo wa kwenda kutumia ili kwenda kunufaika na matatizo yako. Kama nilivyoelezea hapo awali, Mjahidulu hii ina uwezo wa kurudisha mpenzi. Utarudishaje mpenzi kwa kupitia Mjahidulu? Utachukua Mjahidulu hayo, hiyo chupa yako nzima ya mafuta ya Mjahidulu, basi utaandaa kitezo chako, utakuwa mengine unachoma huku unanuia, unamtaja jina huyo mpenzi wako, lakini mafuta ya Mjahidulu mengine utakuwa unayachukua, unayaoga, unafungua kinani, unaweka kwenye kifuniko kimoja kwenye ndoo ya maji ya kuoga, unaenda unaoga. Lakini pia una uwezo wa kuchukua haya Mjahidulu ukaenda ukawa unapakaa. Lakini pia unavotumia usisahau kuwa unanuia, lazima unuizie ili dawa iweze kuongoza njia. Dawa ukiinuizia inaongoza njia kabisa, inaenda kuweka mambo fresh kabisa. Sasa Mjahidulu ina mambo mengi sana. Matumizi ya Mjahidulu ni kuoga, kuchoma, kupakaa, lakini pia kwa ajili ya kuondoa vitu vibaya ndani, una uwezo wa kudekia na kuiweka nyumba yako iwe safi ya upendo na amani. Una uwezo wa kudekia, utachukua utaweka kwenye kifuniko kimnani cha hii chupa ya Mjahidulu, utaweka kwenye ndoo yako ya kudekia, utakuwa unadekia ndani nyumba nzima na unanuia, naomba ni yani unanuia, unaomba kabisa unavyohitaji wewe, kwa sababu haya mafuta yamefanywa kisomo. Basi inshallah mambo yataenda vizuri kabisa na itakuwa safi kabisa utakapotumia haya mafuta ya Mjahidulu. Wanaoyajua haya mafuta ya Mjahidulu watakusimulia. Yaani wewe muulize jirani yako yoyote, mwambie unayafahamu mafuta ya Mjahidulu, atakusimulia kabisa haya mafuta yalivyokuwa mujarabu kabisa katika mambo ya mivuto, mujarabu katika mambo ya kuchua. Hapo kabla sijasahau, Mjahidulu unaweza ukachua na sehemu yako ambayo umeteguka ikaenda vizuri kabisa.
Basi nikukumbushe kusubscribe katika chaneli hii ya Dr. Mbewa ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali, na namba zangu za simu ni hizo hapo ambazo ni 0766014821. Wewe ambao upo nchi za nje una uwezo wa kunicheki WhatsApp. Wewe ambao uko Tanzania pia una uwezo wa kunicheki WhatsApp kwa namba zangu hizo za 0766014821. Ipo WhatsApp, utanicheki na tunaweza tukaongea mambo mengi. Utaweza ukaniomba ushauri nikakupa ushauri, maana ushauri ni bure. Hata hapa pia tunatoa ushauri, lakini pia ukinitafuta wewe kama wewe private utapata ushauri mbalimbali kuhusiana na matatizo yako. Basi mimi ni Dr. Mbewa. Una uwezo wa kunipigia kwa namba zangu zingine ambazo ni 0783735792 na utapata masomo mbalimbali yanayotoka katika chaneli hii ya Dr. Mbewa. Na una uwezo wa kuniuliza mambo mbalimbali kwamba mimi ni Dr. Mbewa, utaniuliza mambo unayojisikia ila yawe yanahusiana na tiba asilia. Ndugu zangu, usije ukanipigia ukaanza kuniambia mambo ambayo tofauti na tiba asili, utakuwa haujatenda wema, kwa sababu mimi pia nafanya uungwana kutoa masomo ili wewe uweze kuelewa mambo mbalimbali, uweze kuyafahamu madawa mbalimbali ya tiba asilia. Hizi dawa zina faida sana ndugu zangu. Basi mimi sina la ziada tena katika hili, nikukumbushe usisahau kusubscribe. Unaweza kunifollow Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, unaweza kunitafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Pia kule kuna page yangu Dr. Mbewa Tiba Asilia. Unaweza wa kujoin katika page na kupata masomo mbalimbali ndugu zangu. Basi niseme tu shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki katika mihangaiko yenu. Alhamdulillah.